Mama, nimekuita.
Ndiyo.
Mgonjwa wako tumefanya uchunguzi, vipimo vyote tumemaliza, amegundulika ana uvimbe tumboni. Kwa vidonge vya kawaida kupona kwake itakuwa vigumu, inabidi apate operation na gharama yake 200,000.
Eh? Mungu wangu. Tapata wapi mimi hiyo hela jamani?
Sasa kama kutakuwa kuna uwezekano wote, inabidi tumpe transfer aende Muhimbili au Mloganzila. Hii 200,000 tumefanya tu kiupendo, lakini ukienda hospitali nyingine gharama zitakuwa kubwa.
Usifanye hivyo dokta. Huko ni gharama kubwa sana. Nitafanya juu chini. Nitafute hiyo 200,000.
Basi jitahidi ili hali yake irudi kama kawaida mwanangu.
Sawa. Mungu wangu.
Karibu tena.
Asante.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Shemeji za utokako?
Ah, safi kabisa.
Wazima?
Sio wazima kama unavyoniona.
Sawa, shemeji, nina shida moja.
Nakusikiliza.
Na shida yenyewe ipo hivi. Mume wangu ana siku ya tatu sasa hayupo nyumbani.
Hii wewe hajakwambia kwani?
Hajaniambia chochote.
Mumeo kaondoka.
Eh?
Kama ulivyosikia.
Kafanyaje?
Hii una maana hujui? Hawajakwambia? Kaondoka, kaenda Dodoma.
Kuna tatizo gani?
Mumeo kapewa pikipiki ya mkataba, kauza, kakimbia na huku sijui kama atarudi. Shemeji, mimi naondoka.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Uncle Tom.
Naam, Dr. Mbayo.
Nakuomba kidogo.
Naam.
Kwa mgonjwa wako tumemruhusu, hali yake haijarecover vizuri. Kwa hiyo kuna ushauri nataka nikupe. Kwanza, vidonge umpe kwa wakati, chakula ale cha kutosha, na muda mwingi apate kupumzika. Hayo ndio mambo ya kuzingatia.
Kwa sababu kulingana na malezi au binti yako chini yangu, Ondoa shaka kwa hilo.
Ndio. Basi sawa.
Asante sana kwa taarifa na kwa ushauri.
Na mimi nashukuru.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naelekea kwenye semina.
Ndio.
Nitaporudi nitakutembelea nyumbani kwako kumwangalia hali anaendeleaje.
Basi karibu sana nyumbani.
Basi sawa sawa. Mgonjwa, ugua pole.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Wewe eh? Yaani manake ni wewe unajiuguza, mimi sifahamu, na kuja kupigiwa simu na wamasha kwamba unaumwa. Manake nini? Mimi nakutesa wewe? Sasa kuna maana gani ya kuugua kujipeleka hospitali? Kwa kipigo gani? Kile kipigo cha wewe kuugua? Kwa mimi sasa kama mimi nakutesa wewe, si ndio? Hivyo mtoto hapa kule kwangu huli.
Nakula.
Ulali?
Nalala.
Uogi?
Naoga.
Unakosa nini hapa?
Kosi kitu.
Sasa kwa nini sasa kama kile kipigo kufanya kwamba ujilaze mpaka uugue si uugue? Sasa kwa nini umezimia? Naonekana kwamba mimi sina akili na sikutunze vizuri. Tafsiri yake ni nini? Wewe usinitafute mimi ubaya na watu. Unanielewa? Niambie, ni nani alikuchukua hapa nyumbani na kupeleka hospitali?
Lakini mjomba, mimi nilizimia, simjui mtu yoyote.
Nadhani unanifahamu. Nitakurarua rarua alafu siongee mara mbili. Niambie, ni nani alikutoa hapa nyumbani akupeleka hospitali?
Bi Mfaume.
Unatisha watoto kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko, maisha ya msoto.
Nilijua tu. Hivi hicho kibibi kina shida gani na maisha yangu mimi? Yaani kila siku ana kazi ya kunipeleleza maisha yangu. Yeye ni mpelelezi. Unajua kuna siku nitakuja nimgaragaze kwenye huu mtaa na mimi sifai.
Unatisha watoto kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko, maisha ya
Kwa sababu tunapoelekea anapata maisha yangu sana. Asikia, tuachane hayo. Nenda kaandae chakula ndani. Kula.
Lakini mimi mjomba nimeruhusiwa leo tu hospitali, naye unaniambia nikaandae chakula.
msoto.
Kwa hiyo mimi nitafute risk afu kunipikia nani? Wewe usiletee mimi ujinga. Ama mambo ya daktari si na hospitali sitaki kuyasikia hapa. Nenda kaandae chakula changu. Nasikia njaa. Unanifahamu vizuri.
Unatisha watoto kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko, maisha ya msoto.
Nitakurarua. Chefu. Yule mtoto ni mguruguru sana. Sasa maana kuchukua pesa na kumpelekea anti, kwa kuna umuhimu gani pale?
Odi Swaiba.
Nitakupigia simu baadaye. Swaiba. Karibu.
Nishakaribia.
Karibu sana Swaiba. Poleni kwanza kwa matatizo ya ghafla.
Nishapoa.
Imekuwaje huko?
Ngoma nzito. Yaani hapa ndo nimetoka kwa dokta.
Ndio.
Mashaka kakutwa na uvimbe.
Astaghfirullah. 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 Uvimbe?
Na hivyo kaambiwa afanyiwe operation haraka iwezekanavyo.
Swala la uvimbe, operation lazima, lazima kabisa. Anasemaje daktari?
Hivi kesho tunatakiwa tutoe laki hizi.
Mtume.
Afanyiwe operation haraka iwezekanavyo.
Mungu wangu wewe.
Kwa hivyo nimekuja Swaiba kwako kwa sababu uliniambia nikipata changamoto yoyote nikuelezee.
Swaiba, Waswahili wanasema ng'ombe maskini hazai. Kwa sababu simu loko nazungumza sasa hivi ni simu ya Rehema ndugu yangu wa kijijini. Sasa hivi mtumia shilingi 250,000 sasa hivi.
Sasa kwa utanisaidiaje?
Na mimi target zangu nilikuwa najua kwamba wewe hata kama ni gharama za matibabu haizofika 200,000 yote hiyo. Sasa kama ningelijua tangu mwanzo, hii pesa nisingeituma. Pole sana. Pole sana mama Mashaka.
Sijui itakuwaje.
Lakini sikia, nisikatishe tamaa kwa sababu mimi ndani ya hizi siku mbili naweza kupata hiyo 200,000. Cha kufanya wewe nenda kazunguke zunguke. Kama utakosa pesa ndani ya hizi siku mbili, mimi nitakupa gharama hiyo ndani ya siku hizo, pesa nitakuwa nayo.
Sina kwa kupata hela Uncle Tom.
I see. Sasa sikiliza.
Maana tumeambiwa tukichelewa anaweza akapewa rufaa akaenda mbele.
Ndio. Sasa huo gharama zinazidi kuwa nyingi.
Ni kweli.
Basi tufanye hivi. Mimi ni swaiba wangu, siwezi kukutupa katika hali yoyote. Cha kufanya, nenda sehemu yote kakope. Mimi kesho na uhakika wa kupata hiyo pesa. Nenda kope kwa mtu yeyote, nenda kwa Dege, kwa Bigi Mapande, kwa mtu yeyote nenda kakope pesa hiyo. Leo kesho nairejesha. Jambo letu liweze kufanikiwa. Kijana wetu lazima atibiwe, kijana wetu. Mwana wewe mwanangu mimi.
Nitashukuru sana.
Usijali, kuwa na amani. Aisee.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Asubuhi asubuhi na maganja kama haya. Pole, karibu tena. Huwezi kuwa na amani katika hali kama hii.
Bwana bi mkubwa, mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Karibu.
Sana nishakaribia, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumekutana hapa njiani. Mama yangu wewe ameniagiza nije nyumbani kwako. Jua kuniagiza kwake yule mdogo wangu Mashaka yule wa mwisho, si unamjua yule?
Namfahamu.
Amedondoka tu ghafla bu. Mimi nilikuwa natoka zangu kufanya mambo yangu mengine toileti. Oi, bidi tumchukue tumpeleke mpaka hospitali. Kumpeleka hospitali kupimwa yule kijana, mdogo wangu aonekana na uvimbe tumboni. Tukaambiwa inahitajika hela kwa haraka haraka 200,000.
Kijiangalia mimi kama mwanawe yule mama, hapa nilipo langu silijui, nahangaika. Na bi mkubwa wangu mazingira yake ndo kama vile mara huku mara huku mara kwenye miogo kwenye nini, mambo yote hayaeleweki. Yeye ndo akaniambia wadi nenda kwa rafiki yangu yule kaongee naye akuazime kiasi chochote cha hela ili mradi tupate kusaidia kule hospitali. Ndio mguu mamangu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
200,000 usawa huu ndugu zangu. Mbona tayari. Kwanza pole shoga yangu, hata hajanipigia hata simu ndugu yangu. Sasa mimi natoa hii hela, lakini ni ya marejesho Jumatano.
Sawa mama.
Mpaka ikifika Jumanne hela yangu nitaipata.
Yaani bi mkubwa kabla ya Jumanne hela itakuwa ishapatikana kutoka na mimi mwenyewe na kazi zangu ambazo nilizofanya nimeahidiwa hela kabla mazingira hayo. Hata ukisema Jumatatu hela itarudi. Maana yake leo si Jumanne. Mpaka Jumatatu ijayo hela yako inakuwa ishapatikana. Ili jambo liende vizuri mamangu.
Una uhakika unaongea tu?
Na uhakika 100%.
Sawa. Haya, mimi hela naitoa.
Sawa mamangu, nashukuru sana.
Lakini nitakuja hata kwa shoga yangu mimi, yani nimpe yani maneno yangu. Maana msinitose Jumatano marejesho jamani.
Mama, sitokutosa.
Hela yangu hii hapa. Hii hapa bwana. Bahasha hii.
Asante mamangu. Asante, nashukuru.
Hii ni 200,000 kesh.
Mama, mimi haina haja hata kuhesabu kwa sababu mimi mamangu wewe nakuelewa kila kitu mamangu. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri bi mkubwa wangu. Tunashukuru. Mimi ngoja nimuwahi kwanza bi mkubwa kabla hajatoka pale tuipeleke hela mambo akae vizuri mamangu. Hapa nilipo nilikuwa nakuja nyumbani kwako lakini itanibidi sasa nirudi fasta nimwahi yule mama nimwambie mazingira yote tulifanikiwa kutoka kwako.
Maana huko ndo nilikuwa napeleka mimi. Sasa kama nilikuwa napeleka pale kuweka, basi mimi ngoja nigeuze nyumbani.
Na mimi ndo nilikuwa nakuja nyumbani kwako lakini mimi sasa tumeona hapa itanilazimu na mimi.
Twende basi, ukanywa hata maji.
Mama, yani kwa haraka niliyokuwa nao na furaha niliyokuwa nao moyoni itabidi niwahi haraka kule nikamchukue bwana mdogo. Hiyo mambo mengine yaenda, lakini nashukuru mamangu.
Haya.
Nimekuona.
Mashauri.
Nilikuwa na shida kubwa sana.
Kuna habari gani?
Habari zilizoko hapa ni mbaya.
Kivipi?
Kwa nini unapenda kumpiga piga mtoto wa watu wewe?
Mimi?
Umemnyanyasa sana mpaka amepoteza nuru.
Taarifa hizi wewe umezitoa wapi? Umezitoa kwa majirani au umezitoa wapi?
Nilikuona kwa macho yangu nikiwa napita. Nilipofika pale nikakuona unavyompiga mara vibao mara nini, unamgaragaza mtoto. Yaani umemnyanyasa mpaka mtoto amekosa nuru yule. Unapenda kumpiga sana, kitongoji kizima cha Videte wote wanakusema wewe. Uache upunguze mtoto, umempiga piga mpaka umempoteza nuru yake.
Sasa nikwambie Machaudele, sawa? Yaani mtaa huu na kijiji kizima chote kinanichukia mimi. Sijui nimefanya kitu gani kwa sababu mimi na familia yangu naishi maisha mazuri kabisa. Sasa sijui wao wananchi wa humu sio wananionaje. Kwa mimi mwenyewe hilo taarifa unanipa mimi taarifa ngeni, sielewi kwa sababu gani imekuwa hivyo.
Mtoto unamnyanyasa bwana. Watu wote mpaka wanakusema.
Sasa una ushahidi gani?
Hapo hapo. Mara ya kwanza nilikuona kwa macho haya mawili. Nilikipita unampiga mtoto mpaka unampiga na mateke mpaka vibao na nini, unamgaragaza mtoto. Lakini nikajua huyu ni mjomba na mkaja, lakini nilipokuja kusikia watu wote kitongoji kizima, watu wote wanasema unamsumbua yule mtoto, unamwangaisha mpaka sasa hivi anapepeseruka tu. Amepoteza mpaka na nuru mtoto yule.
Machaudele, una jambo lingine la kuzungumza au ni haya haya?
Ah, inauma hili hili.
Inamaanisha kwamba umenisimamisha hapa kwa kunieleza hili swala?
Unavuta bangi.
Mimi? Machaudele, unaweza kunishushia heshima? Mimi naonekana kuvuta bangi ukiniangalia. Naonekana kuvuta bangi mimi? Hivi niangalie. Mimi nikavuta bangi mimi?
Sio vizuri. Acha kuwa unamsumbua yule mtoto. Na alizaliwa.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa. Unayafanya mabaya, mabaya, mabaya. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa. Unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa.
Karibuni. Kijana, nimekuita pamoja na bi mkubwa kwa sababu kidogo kuna matatizo.
Sawa. Sawa.
Huyu mgonjwa tumempima kwa mara ya pili, maana nilikuwa sijajiridhisha kipindi cha kwanza. Nikakuta kwamba ule uvimbe tumboni haupo.
Unasema?
Ule uvimbe tumboni umeyayuka. Na hata hivyo ile 200,000 sitochukua kwa sababu operation hatofanyiwa. Itabidi mumchukue mgonjwa wenu mumpeleke upande wa pili.
Wa pili? Dokta, mbona sijaelewa, hebu nifafanulie kwanza kidogo. Yaani upande wa pili kivipi?
Kwa wataalamu, nadhani wewe unaelewa.
Kwa hiyo wewe dokta, ujuzi wako wote umeshindwa kabisa?
Ujuzi wangu wote nimeshindwa. Tumemkuta kila kitu kiko sawa, na mwanzo tulivyompima tulikuta na uvimbe tumboni, lakini sasa hivi kila kitu kiko sawa na hali iko vile kama ulivyoiona mwanao. Sisi tutafanyaje?
Dokta, sisi tunashukuru.
Naam. Sawa sawa.
Tunashukuru. Tunaweza kuondoka na mgonjwa wetu.
Mnaruhusiwa kuondoka naye.
Sawa. Mama. Ondoka.
So tena azidiwe, tukimleta hapa uturuke dokta.
Hapana.
Tuondoke mwanangu.
Mbali. Mbali.
Naam.
Samahani bwana.
Habari gani kijana?
Kabla salamu nikuelekee.
Kwanza tusalimiane ndugu yangu. Waungwana nilipokutana hata kama una jambo gani. Kwanza kusalimiana.
Sikiliza mzee.
Naam.
Yaani mimi kitu ambacho nicho kuitia hapa au kukusimamisha hapa. Unakumbuka kuna siku nilimleta mdogo wangu hospitali nikiwa na bi mkubwa wangu.
Ndio nakumbuka.
Tumepata kila juhudi hadi kupata kujua tatizo gani linamsumbua. Ukasema tuangalie upande wa pili. Alafu nilivyoenda kuangalia nimemkuta Uncle Tom. Hivi mimi anatafuta kitu gani?
Uncle Tom, wewe una hakika gani hayo maneno unaniambia?
Huyo huyo Uncle Tom. Na uhakika.
Dr. Mbale.
Naam.
Yaani kwa mgonjwa unayemtibu maradhi yake huwezi kuona kwa macho ya kawaida.
Ndio. Kivipi Uncle Tom?
Nadhani huwezi kunielewa kwa kawaida. Ila kama ni mtu mzima unanielewa. Ni hayo tu.
Na uhakika kwa sababu nimeenda kuangalia upande wa pili kaonekana yeye. Alafu kikubwa kinachoniuma hiyo ni Swaiba na bi mkubwa wangu.
Ndio hapo unanishangaza. Yule Swaiba na bi mkubwa wako. Alafu leo unamtuhumu kafanya ubaya kweli?
Yaani uhakika mpaka nakwambia hivi upo. Umeelewa mzee? Mimi ananitafuta kitu gani huyo jamaa? Yule ndio kila kitu, kwa sababu kuna mazingira fulani wao walirekebisha, alafu mwisho wa siku kaja kumpiga chuma mdogo wangu.
Kuanguka.
Mzigo kwa.
Yapo hiyo.
Hey mali.
Ya, naionaje?
Ndio hizi peke yake.
Ndio hizo tu.
Mizunguko yote ya leo ni hizi hizi.
Ndio hizo tu mjomba.
Siku nzima hizi hizi peke yake tu.
Da. Ndio hizo tu mjomba, si unajua?
Nyinyi msifanye kama nyinyi mimi mwenda wazimu sawa?
Hamna, ndio hizo tu nimepata mzigo hapo maisha kweli.
Basi fresh haina shida.
Sasa nafanyaje sasa?
Hapa sasa mpaka niingie town.
Au sio?
Nikachukue mambo ya pesa jioni nawapigia mje mchukue pesa yenu. Sawa sawa.
Baridi bali oda hapo.
Ah, poa.
Baridi.
Tuzingue sasa.
Siwezi kuzingua wadogo zangu wenyewe.
Ondoka.
Big Tom, hem njoo kwanza.
Baridi mwanangu nakuja hapo. Niambie.
Si moja tu peke yake.
Nyingine kabana.
Ah.
Tutakutana.
Antomi uchenjea si ndio? Yesi mashaka. Tatia maisha yake mashaka. Ujiteme ujinga. Huyu anijui.
Amfanyie ubaya mwanawe au amfanyie ubaya mdogo wako, hili linawezekanaje?
Yule kafanya 100 kwa 100. Yaani roho yake naiona tu kidhaifu dhaifu, yani namuona. Sasa mimi nasemaje?
Ndio.
Nikikutana naye ama zake ama zangu.
Sawa sawa Mikidadi bwana, mimi naelekea huku.
Kwa hiyo tutazidi kuonana.
Basi sawa. Haina shida mzee.
Unatisha watoto kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko, maisha ya msoto. Unatisha watoto kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko.
Sasa
Nzuri, shikamoo.
maraba za masiku naona ulikuwa unaumwa, umelazwa mpaka umetoka hospitalini, tatizo nini?
Majibu anayo mjomba, mimi sijui naumwa nini.
Mpaka unatoka hospitalini hujui unaumwa nini? Wewe mtoto wewe. Si unapigwa humu ndani?
Sipigwi.
Unanyimwa na chakula? Mbona nasikia anakupiga mpaka anakugaragaza na kuumiza sana humu ndani, au umevujia ndani?
Ah, kanipiga wala nini?
Wewe Chaudera ajaja hapa mjomba wako akamfukuza?
Alikuja labda mwenyewe mimi niko ndo hiyo siku labda naumwa. Ila mimi sipigwi wala siteki.
Yaani wewe mtoto nakwambia unaficha matatizo, utakuja kukutana na rakufa sasa.
Sifichi kitu. Ile siku nilimkosea mwenyewe tu mimi ndo akanisukumiza chini.
Watu wote kitongoji kizima cha Videti wanajua kwamba anakupiga na kunyanyasa. Nimekuta mmesimama nje pale, umeshikilia chupa la maji, kakusukuma ukaanguka chali, ukaamka ukaanza kujipangusa pangusa. Unamfanyia nini mpaka unafanya kitu kama hicho?
Ile siku nilimkosea mimi mwenyewe.
Wewe unaumwa ndani humu kwa ndani, wewe umevujia. Tatizo ni nini? Wanakuuliza hutaki kusema. Hivi unataka nini wewe? Unataka ufe? Hutaki kufa? Sasa niambie. Niambie.
Anifanyi kitu chochote mimi.
Mbona Chaudere ulimwambia kwamba anakupiga mpaka anakunyima chakula?
Uncle Tom.
Ulimdanganya?
Wewe mjomba wako yuko wapi?
Nilimdanganya kweli. Mjomba ametoka toka asubuhi na hadi sasa hivi hajarudi.
Eh? Au Swaiba aliokuwa na wewe bi mkubwa wangu ndo kila mtu anachukua tamweza, si ndio? Sasa mimi naondoka, mwambie mjomba wako hivi nikikutana naye ama zake ama zangu.
Hai. Umeona, umesikia? Ndo haya haya. Utakufa.
So ya saa nyingine wanagomvi watu wenyewe.
Kwa ulivyomuelezea Chaudere kwamba unaumwa, ulikuwa unamdanganya kwamba mjomba wako anakupiga mpaka amekuvujisha damu, siku nyingine anakupiga mpaka zinapitia puani.